Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi utakutana na
Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na hii ni Uhondo Michezoni Update, sehemu pekee ambayo unakuja kupata machache kati ya mengi ambayo yanakuwa yamejiri katika ukanda wa kimichezo. Kubwa zaidi kwa siku ya jana, tutazama taarifa iliyowagusa Young Africans moja kwa moja kwa namna ambavyo hukumu ilivyotolewa juu ya kesi iliyokuwa baina yao na mchezaji Bernard Morrison, na Morrison amefanikiwa kupata haki yake kulingana na hukumu iliyotoka katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Bernard Morrison akifanikiwa kuweza kuwagaragaza Young Africans katika eneo hilo la kisheria. Mara baada ya kesi hiyo kutoka hukumu, mengi hapo ambayo yaliweza kuandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa wa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara. Yeye aliweza kuandika, ipo hivi: mahakamani hakuna haki, kuna sheria, tusonge mbele na maisha mengine lazima yaendelee. Mbali na andiko lake hilo, yako mengi ambayo ameendelea kuyaandika pia katika ukurasa wake wa Instagram, akiwagusa baadhi ya watu ambao wameonekana kuwa ni wadau wa tasnia ya michezo ambao yeye ameweza kuwapa majina kama namna ambavyo huwa anafanyaga. Ameweza kuandika, tumeshasikia Mwaisa kashinda kesi, lakini cha kushangaza furaha imewapata wachambuzi wetu wale wale wa michongo kuliko hata Makolo au Mwaisa mwenyewe. Yaani mara watafune udongo, mara embe mbichi, mate mji mzima, utadhani wameibeba ile kitu. Aliweza kuweka hiyo, unaweza ukasema ametupa jiwe gizani. Wapo watu ambao ameweza kuwakusudia, na huu umekuwa ni mwendelezo kwa Haji Sunday Manara kuweka maandiko yenye mafumbo akiwa amewakusudia watu fulani juu ya yale ambayo amekuwa ameendelea, na inavyoonekana kuna baadhi ya kutupiana maneno baina yake na hao ambao anawaita wachambuzi wa michongo juu ya mambo ambayo wamekuwa wakiyazungumza mbali zaidi wakigusa Young Africans, na hii imekuwa ni kawaida yake pia. Itakumbukwa tangu wakati yupo wekundu wa Msimbazi Simba, alitokea mtu yoyote akienda tofauti, iwe kwa njia sawa ama isiyo sawa na wekundu wa Msimbazi Simba, basi yeye alikuwa analibeba hilo, na inaonekana pia kwa upande wa Young Africans pia iko hivyo, na amekuwa akiandika maneno mbalimbali juu ya hawa ambao amekuwa akiwaita kwamba wachambuzi wa michongo. Hizo zimekuwa ni kauli ambazo zimeendelea miongoni mwa kauli ambazo Haji Sunday Manara ameziendeleza kuzitoa kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakigusa Young Africans. Hii ni Uhondo Online TV, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.